الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. صدق الله العلي العظيم. Zangu Waislamu, katika majuma mawili yaliyopita tulikuwa tuizungumzia aya hii ya 46 iliyoko katika sura Saba, na tukanena kwamba lengo zaidi ni kuzungumza kitu maulamai wanachokiita alwayu siyasi. Ni nini wanachokikusudia kupitia neno hili? Ma huwa alwayu siyasi? Ma ahamiyatuhu? Ina umuhimu gani? Ma hiya wasailu takwini? Ni nyasila gani tutazitumia kutengeneza kitu kinachoitwa wai wa mujtama? Ni nani anaowajibika kufanya hivyo? Manil mas'ul? Ma hiya alaqabat? Kuna pingamizi gani zinaweza kujitokeza kuifanya jamii isiweze kuwa na kitu hiki tunachokizungumzia? Tukianza na suala la kwanza, ma huwa alwa'yu siyasi? Wasema maulama, alwa'yu siyasi inamaanisha mtazamo mpanafu wa kuweza kufahamu hali halisi tunayoishi na mkusanyiko yaliyomo ndani ya hali ile. Kwa maana nyingine, mtu aweza kuambiwa anao ufahamu wa kisiasa wakati anapoielewa jamii yake ikoje, matatizo yake ni yapi, na msimamo unaostahiki kutukuliwa ni upi. Tawapigia mfano wa mambo yaliyo rahisi tuweze kulifahamu. Daktari au tabibu kabla ya kutibu mgonjwa anapita kwenye stage mbili, ambao mara nyingi stage ya kwanza ni muhimu kuliko ya pili. Anatuambia kitu cha kwanza kwa daktari anapoendewa na mgonjwa anatakikana ni tashkhisul marad, ni kuijua hali halisi ya ugonjwa wa ule mgonjwa nini. Huyu tatizo lake ni presha, huyu tatizo lake ni sukari, huyu tatizo lake ni alsa. Tena sio tu kuijua ile hali ya maradhi kwa jumla, kwa sababu kila maradhi yana aina tofauti tofauti.
Kwenye pressure leo, sijui kuna blood pressure, sijui kuna pressure za kila aina. Isitoshe bado baada ya kumjua maradhi alionayo ni maradhi gani na ni aina gani katika kiwango cha maradhi yale na yamefika stage gani, na kumjua yeye hali ile wanaoita difaa yake dhati, ile hali yake ya kimaumbile ya kupambana na maradhi iko kiasi gani. Na ndio msione pale mkienda hospitali ukaulizwa ni umri gani, mfano si masala tu ule umri kutaka kukujua kukupa dozi ya dawa akupe kiasi gani, pia ina alaka ya kukujua ile immunity yako. Kila mtoto akiwa mdogo kinga kwake ya maradhi huwa kubwa zaidi, na kila mtu akiendelea kwenye maradhi, kwenye umri, kinga yake hufanya nini? Kupungua. Wewe tizama kwa vijana namna walao barabarani. Sote tumepitia stage hii. Utanunua kiazi kitakuangukia, utakitunda, utakikuta ntanga, utafanya nini? Utakila. Hakuna James wala maneno. Mai tukinwa zamani ya zisima, kukumbuka tukaenda mashambani, kisima kimeyama makuti, kimeyama nini? Makumbi. Ukizidi hata utunda ile fulana yako ulioitezea boli ambayo ikanda jasho, ukaweka kwenye ile ndoo, ukafanya kitujio ati kutuja yale mai yaliyo kwenye ndoo, ukaikugumia, ukirudi hakuna koleria, hakuna matumbo yamekupita, hakuna chochote. Lakini hala leo kwa umri umefika miaka 60, nenda kama uangalie kama usiku kutopeka watu pia. Hiyo ni nukta ya kwanza. Kwa hivyo kila umri ukiwa mdogo, kinga ya mwili huwa na nguvu zaidi, na kila umri ukiendelea, kinga huanza kufanya nini? Kupungua. Kitu kidogo chaweza kutoa time. Pia na mazingira, watu wanaoishi kwenye mii kinga zao ni dhaifu kuliko watu wanaoishi zijijini, kwa sababu huu mwili wa mwanadamu Mwenyezi Mungu ameuumba kwa kadri unatakayafu na mazingira vile yalivyo. Wale wanaoishi mashambani hawana mineral water, hawana sijui dawa za kutia kwenye mai, kutoka akiinukia kuna yale mai ya kupita ya mto yenye taka, yule Mwenyezi Mungu automatic huifanya kinga yake kwenye mwili ikawa very strong. Wewe uinukao sijui utumia titoli, sijui utumia nini, kino kuna mineral water, Mwenyezi Mungu hukupokonya kwamba mimi sikukupa kitu ukiweke. Kila ukiishi katika mazingira ya usafi zaidi na kujilinda zaidi, hali ya kinga inapungua. Hizi zote daktari huwa atakafanya nini? Sasa tunaposema alwahyu siyasi, Waislamu wataka wawe na wahyu siyasi, tunakusudia stage hii kabla ya kutoa dawa, tashkhisul marad, kuifahamu jamii yako ikoje, ina matatizo gani, matatizo yako kiwango gani, kinga katika ile jamii ni ipi, si tu niqati alquwa ni zipi na niqati dhafi ni zipi, weakness zako ziko wapi na nguvu ziko wapi katika hii jamii, ukaifahamu kama gari. Na hapa ndipo mimi nawaambia sana, mambo ya kijamii hayaigizwi. Kiongozi ni ule anaoifahamu jamii yake akaipeka kulingana na ilivyo, sio kulingana na wengine wanavyopelekwa. Kwa sababu ikiwa wewe una gari ya four wheel drive na wengine gari yake si four wheel drive, hawezi kukuona umeitosa kwenye matope tu wapita nayo na yeye akaitosa. Yeye ataangalia njia nyingine ya kuipitisha ile gari, sababu ajua gari yangu ina udhaifu. Usione gari ya mwendani wako yafanya hivi na wewe ukataka kuifanya. Na hizi vitu tunataka sana tuzisome. Tuna sana tabia ya kutaba. Watu wa Mombasa ama sijui watu wa kadhaa wamefanya kadhaa na sisi tufanye. Yaani hivyo. Sasa hili ndio naozungumza alwa. Ni muhimu sana kwa jamii Ya Kiislamu kuanzia viongozi mpaka watu wa kawaida wawe na kitu kinachoitwa ufahamu halisi wa jamii. Na hii ikiwa kubwa ina mchango wake, na ikiteremka ina matatizo yake. Jamii inaomiliki wai, ufahamu, si rahisi kuitezea. Si rahisi leo kuiambia hili, kesho kaiambia hili, kwa sababu ni watu wajua kufasiri mambo, wajua kusoma background za mambo, wajua kuzisoma safari zaenda vipi. Kwa hivyo huwa si rahisi kuwatia tangani ukaenda nao. Na mara nyingi viongozi mabopari na wanyanyasaji hawakubali jamii zao ziwe na nini? Na wai siasa. Kwa sababu ni jamii huwa zajua kupima maneno, zajua kupima safari. Sisi tumepiga mayowe miaka 15 kwamba tuna kiongozi wa ngoma. Sisi tumepiga mayowe miaka 15 kwa namna tunavyopotoshwa kwa kuwetewa waimbaji na nini. Ni sisi sisi. Waila mbona tumeamua kama ule mzee aloulizwa na kijana akamwambia, baba ama mzee mtu mzima, tofauti ya halali na haramu ni ipi? Ule akamwambia nipa hilo kaa. Akatunda kaa akamtilia mkononi. Ule mzee akaenda kwenye ukuta akasimama, akainua na zana za maguu akapiga mstari. Akamwambia, mwanangu, kilioko chini ya mstari ni halali, kilioko yula mstari nini? Ni haramu. Na siku Mungu akinipa kimo cha kufika zaidi ya pale kwenye mstari, halali itafanya nini? Itapanuka. Siku nitakaponaweza kuyafanya mimi yatakuwa nini? Halali. Si kwamba mimi siwezi kuyafanya yatakuwa nini? Ni haramu. Sasa jamii ikikosa wai wa kuelewa, ndio jamii ambayo itapekeshwa hivi, na itakuwa haijui kuwapima watu na kuwakagua watu. Itapekeshwa kihamasa, kimikao na hawa kwa misingi au ghera za misingi ya hawa wa siasa. Kwa hivyo maulamai wanatuambia tuweze kumfahamu mtu au watu wanao wai ama hawana, ni viongozi nne lazima ziwepo. Kitu cha kwanza ni arruya shamila, ufahamu wa upana, ufahamu wa upana. Kitu cha pili wasema al-idraku naqid, sio ufahamu tu na kuchambua unayoyafahamu. Maana ya naqdi nini? Limadha, aina, kaifa, kwa nini kumefanyika hivi, kuna nini kinachotakikana, twape kwa wapi? Sio tu umeyafahamu. Kuna watu wafahamu mambo lakini wayafahamu tu wakiyaona tu. Daktari atakuja atafanya test, atafahamu kwamba huyu ana upungufu wa damu, ono ni ufahamu, lakini hasimami hapo. Kwa nini kuwe na upungufu wa damu? Ni nini kilichopelekea akawa na upungufu wa damu? Atajaribu kuweka ihtimalat, ana ablidi huyu, ana baasili huyu, ana maradhi ya kukauka nini damu, ataziweka faradhiyat, aziandame moya moya mpaka athibitishe ni hili. Hiyo ndio tunakusudia al-idraku naqid. Haya matukio yanayopita kwenye jamii hatufai tu kuyafahamu, sharti tuende na kwa nini. Mfano mimi na habari mathalan Ruto kesho sijui nini ataka kunywa chai Mombasa na aspirant wale wote wataka kusimama. Nafahamu nimeyayua, lakini yataka nisisimame hapo nijiulize mathalan kuna nini, wapangwa nini, twapekwa wapi? Na taban katika kupata majibu ya hayo si majibu ya dhana wala ya mapiko, yataka fact, na hiyo lazima uwe utakuwa na ruya shamila, ujue kuunganisha mambo Na kukisi kama malaika. Malaika Mungu alipomwambia na muumba Adam akamwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Watu huuliza waliuaia malaika kwamba huyu mwanadamu atatawanya damu na hayaumbwa. Na kuna mwanafunzi mmoja juzi klasini aliuliza hili swali, akamwambia kuna rai nyingi, lakini rai mbili za kimsingi. Malaika walipomhukumu mwanadamu na sifa ya ifsadi na kumwagaji damu, maulama wasema ima walitumia manhaji ya qiyas ya Imam Abu Hanifa au walitumia manhaji ya istintaj. Tawapa mfano, turudi kwa mfano wa daktari. Daktari aweza kupelekwa mgonjwa ana tatizo, akanena wiki iliyopita nilipata mgonjwa kama ana tatizo kama, kwa hivyo na huyu kama. Hiyo ndio hukumu wa qiyas. Hiyo ndio wanavyoitumia Abu Hanifa, sio kwenye istinbat. Atakwambia tembo ni haramu kwa sababu gani? Linalewesha. Kwa hivyo na bangi ulewesha. Kwa hivyo bangi ni kama tembo, nayo pia itakuwa nini? Ni haramu. Hiyo ndio inaitwa qiyas. Sasa watuambia kwamba kulikuwa na ziumbe hapa ulimwenguni kabla ya kuumbwa sisi, yani kabla ya kuumbwa Adam, na ziko riwayat wakafanya haya ya umwagaji damu. Sasa malaika walipoambiwa wakamtukua huyu kama, sijui tuelewana vizuri sana. Hii ni moja inakusaidia kufasiri mambo kisiasa, lakini mpaka uwe na memory. Mfano ni wengi, ni wachache katika sisi wakumbukao mengi yaliyofanyika wakati wa 2012. Karudi ukaya analyze, utakuwa mwepesi kujua, wajua wakati ule tulipekwa hivi hivi kisha yakawa hivi. Lakini ni sharti muyakumbuke yale. Na matatizo makubwa ya umma kukosa wai ni umma usiokuwa na memory. Tuna memory sisi. Ndio utakuta mtu aweza kuja akanena yambo, baada ya miezi miwili akaja akanena yambo kinyume na lile, na tukamshangilia. Tumesahau huyu yuzi amefanya kadhaa. Kukosa memory. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kufahamu, kitu cha pili ni kuyachambua unayo yafahamu. Na nakusudia uchambuzi ni masuala kaifa, limadha, aina, ukauliza masuala kama haya. Tatu, al-ihsasu bil mas'uliyya, kwa sababu kuna mambo yataka juhudi. Wengi katika sisi tumeleleka kwa tabia ya kunwa mai kwenye doo la watu, hatujaleleka katika tabia ya kila mtu kunwa mai kwa doo lake, kwa sababu ikiwa kila mtu ataka kunwa mai kwa doo lake, kwatakikana masulia, uzengee doo, uzengee kamba nini. Lakini wengi katika sisi tunataka mambo ya haraka haraka, si wapesi kutafiti, si wapesi kuzengea habari, si wapesi kusoma magazeti, kudasisi. Sisi hutosheka na yanenwayo barabarani. Yaweza kuwa umma wewe uona wafikiri, kumbe wafikirio katika umma watu wawili tu, wao wakifikiri wakinena, wengine wote hunenwa yalonenwa na wale. Ono si umma ulioendelea, ono si umma wenye nini, wenye ufahamu, ni umma wa rawabu. Na rawabu sitaki kuipinga, ni kwenye masala ya Qur'ani na nini na ya hadithi, lakini kwenye masala ya kijamii ni lazima kila mtu aweko awe nini kinachoendelea kwa kila mmoja kwa mustawa wake. Nne, arghba fi taghyir, ni kuwa na raghba ya kuleta mabadiliko. Ufahamu peke yake ambao haufuatiliwi na kuwajibika, haufuatiliwi na matakwa ya mageuzi, hono ni ufahamu, hauwezi kufanya kitu chochote. Utakuwa ni kama ule profesa aloalikwa kwenye holi kwa maelfu ya watu kutoa lecture kuhusu madhara ya sigara. Akatoa lecture 1 hour. Katikati ya Sigara katika ile holi, walionekana mmoja mmoja akivuta pakti kwenye mfuko wake na kufanya nini? Na kuikatakata. Yaani kila mmoja asema mimi bas, sitaki tena kuvuta sigara. Wakawa wengine wazikatakata pale pale. Akamaliza lecture yake 1 hour, ashawakinaisha watu wote, wakatoka pale hawavuti tena sigara. Alikuwa na glasi ya maji kwenye meza, akachukua akainwa, akatoa pakti kwenye mfuko, akagonga, akatoa sigara, akafanya nini? Akawasha. Kitendo cha dakika moja akabadilisha kazi aliyoifanya kwa saa. Kwa nini? Hana wai, yule ni profesa, haelewi. Aelewa na ameeleza na watu mpaka amewakinaisha, lakini yeye alikuwa akosa, hana uamuzi wa mageuzi. Yeye mwenyewe hajaamua kujibadilisha nafsi yake. Hakuna raghba fi taghyir. Kwa hivyo ikiwa hakuna raghba fi taghyir, hakuna ufahamu utatusaidia kitu katika mambo. Ndugu zangu Waislamu, hii ni ndio kwa ufupi maana alwayu siyasi. Nikirudi nikiwasomea ibara, ni kuelewa wakati wako unaoishi na watu wako unaowaishi na mambo unayoyaishi na matatizo yanayokuzunguka. Hiyo ndio tunakusudia tukinena wai siasa. Usiishi katika historia. Katika darsa ya Ramadhani hii iliyopita nilizungumza mambo haya nikimnukuu mmoja katika wataalamu wakubwa wa mambo ya kijamii, mwanazuoni wa Kiislamu Said Muhammad Baqir Sadri, akisema katika tatizo kubwa la jamii za Kiislamu zaishi wakati ambao sio wao. Sikatai mimi historia ni kitu muhimu, sikatai tukumbuke wazee wetu, tukumbuke mababu zetu, tukumbuke mashehe wetu waliopita, lakini tujue kwamba wakati huu sio wakati ule. Naam, weka hauli, weka dhikra, weka ziara, taja mambo ya wakati wa mashehe wetu, lakini huwezi kuimplement mambo yao wakati wetu. Na anayetaka kuyaleta ya wakati ule wakati wetu ni kama anayetaka kumlazimisha mwane avae nguo ya miaka 5 na yeye ana miaka mingapi sasa? 10. Asema Sayyid Shahidi katika baadhi, asema wengi katika viongozi na jamii yaishuna almadhi duna alhadir, waishi siku zilizopita. Naam, tukumbukeni tulikuwa tuna mii imevundika. Tukumbukeni kwamba sisi tulikuwa kadhaa, sisi tulikuwa wakati wa mkoloni tulikuwa kadhaa, tulikuwa na yetu, lakini sasa reality ni nini? Ni nyingine. Ukiimba tu tulikuwa kadhaa, hatuwezi kuirejesha yaliyopita. Na mimi kina namna hii simaanishi kwamba kukosa mwelekeo wala kucompromise, la, kun waqiia, kun waqiia. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoishi Madina sivyo alivyoishi nini Maka, na hakuyatukua ya Madina akayapeka nini Maka, na hakuyatukua ya Maka akayapeka Madina, kwa sababu situation kila mahala ilikuwa ni nyingine. Na mimi nimenena maneno haya mengi leo, hususan hawa wenye harakati za Kiislamu wakitaka kuanda Uislamu, wataka kuanda Uislamu wa Madina. Shirki, kufri. Mtume ameswali Maka katika Al-Kaaba kuna na masanamu. Na challenge mtu anambie kuna swala moja Mtume aliswali Maka hakuswali mbele yake kuna masanamu. Na challenge aliyosoma yoyote. Masanamu amekuja kuyavunda baada ya fathi Maka. Miaka 13 huko Maka, na hutoka nyumbani akaenda kwenye Alkaaba penye Lata na Uzza na Hubal sijui na nani, akasimama akanena Allahu Akbar. Alikuwa mushriki Mtume? Mtu anaambia alikuwa mushriki? Kwa sababu Mtume hakuona dharura ya kupigana na yale majiwe kabla hajabadilisha watu. Leo Uislamu wenu mkubwa, mkitoka mwana kuvunda kanisa, mtu wa kusali ukifanywa kanisa ni msikiti huko. Tumeona hizi fikra. Thaura ya kwanza ya Uislamu, vunda makanisa. Vunda makanisa yenu. Hiyo misikiti yenu mwanzo huya mpaka mvunde makanisa. Kwani Mungu huabudiwa kwa kuvunda dini za watu? Someni Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuambia walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'a wa masajid. Nenda kwenye mwanachuoni umtakao alotunga kitabu kuhusu jihadi, aitumia aya hii ni moja katika sababu za jihadi. Moja katika sababu za jihadi katika Uislamu, Mwenyezi Mungu asema lau hatukuweka jihadi watu wakapigana, basi kungevundwa dini za watu. Kwa hivyo jihadi imekuja kulinda nini? Dini. Nini? Asema ingevundwa nini? Sawamia. Rudia katika mufasiri na uangalie sawamia ni nini? Ni majumba ya ibada ya Mayahudi. Wabia, majumba ya ibada ya Wakristo. Wa masajid, majumba ya ibada ya nani? Kwa hivyo jihadi imekuja kulinda majumba ya ibada ya Mayahudi na ya Wakristo na ya nani? Na ya Waislamu. Hiyo ndio jihadi. Jihadi imekuja kulinda civilization. Jihadi haikuja kuvunda. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Hakuna dini ya kutiana kwa nguvu. Dini ni akili, shekhe. Akili yakinaishwa kidalili, haisilimishwi kwa bunduki wala kwa nini? Kwa bomu. Fahamu halisi wa mambo. Narudi, kuwa na ufahamu ni kujua wakati mnaoishi ni nani. Na ndio Imam Ali alayhi salam katika maneno yake akatwambia, la tuqassiru auladakum ala akhlaqikum fa innahum wulidu fi zamanin ghairi azmanikum, musiwalazimishe vijana zenu kutembea kwa maadili yenu, kwa sababu wao wamezaliwa kwenye zama sio zama zenu. Musiwalazimishe. Na mimi maneno haya mmeyanena zaidi ya mara 10. Sio mimi. Sisi wakati wetu baba yetu ilikuwa kana wakati wenu shekhe, sio wakati huu. Na napenda kutanabaisha, Imam Ali hazungumzi masala ya halali na haramu, azungumza miondoko ya nini, ya kimaisha. Sinaambie basi waateni vijana free wafanye watakalo, la, siko hapo. Miondoko ya kimaisha. Naam, mfano ukirudi nyuma amu miaka 50 iliyopita, kijana ukimpeka chuoni akihitimu, akitoka ukampeka kwa fundi wa sarumala akajua kutengeneza kitanda, ushampa education ya kuweza kuishi katika maisha yake na kumaintain familia yake na kila kitu kabla ya miaka 50. Na wengi katika wazee wetu wako hivyo, amekwenda chuoni, amesomeshwa Qur'ani, akimaliza amepekwa kwa sarumala, alamfundishe kutia nakshi, mfundishe kutengeneza mlango, au amepelekwa kwa mwenye boti mfundishe ubaharia, au pekwa kwa mvuvi mfundishe kuvua. Ule amekuya, ameoa, amezaa, amefanya kila kitu. Leo aweza kustruggle katika maisha. Kwa hivyo, kwa sababu zamani fundi alojenga akia maelewano mena yeye, hakuna county council wala sijui planning wala nani. Akia bwana maguu 6 kwa 6, ardhi yangu hii nitakujengewa nyumba, atakujengea nyumba, utashika ndio mara zako, utamlipa chake.
Leo process ni nyingine, mpaka plani ipitishwe, mpaka ichorwe plani. Ule alikuwa hachoroi plani, plani hupewa kwa Bluetooth tu, hupewa kwenye kichwa ikarushwa kwenye kichwa chake. Taka hapa kuwe na rumu na upande huu kuwe na nini? Kuwe na choo na upande ule kuwe na nini? Na jiko. Kwisha kazi. Leo la mpaka uzenge mtu na mwenye kuchora plani mpaka awe amequalify, amepitishwa, sijui ana leseni, sijui ana kadhaa, mambo marefu. Utayaruka haya? Yaruka. Ndio haya ninayokusudia. Imam Ali anena, msiwaleeni watoto wenu kwa namna mulivolelewa nyinyi, kwa sababu wakati wenu changamoto zenu mulikuwa mwatosha kupambana nazo kwa elimu mliokuwa nayo. Wakati hunu hamwezi. Sahihi. Sineni kwamba walikuwa hawana elimu watu wa zamani, lakini zamani ilikuwa kuwa na elimu ni kuwa nayo, haihitaji karatasi. Tawatolea kiswa changu siku moja, sitaki kujieleza, sio sipendi ile ana kujisifu, lakini nitaka mtukue mafunzo. Siku moja watu wa museum, ndugu yangu sitamtaja Mr. Athman Hussein, nipigia simu asema kuna Congress Museum wataka kujadiliwa maingiliano kati ya ustaarabu wa Kiswahili na ustaarabu wa Kishirazi wa Kiirani, na kumetaguliwa wazungumzaji watatu. Mmoja ni profesa kutoka Irani, mmoja ni profesa Mbaluia kutoka Nairobi University, ndio stadi na watatu mbele. Na kwa bahati mbaya kutoka niweka mwisho. Manake katika kuzungumza usije ukawekwa mwisho na ikawa walokutangulia mahodari kuzungumza. Nawapa experience hiyo. Ukaingia mahala kuna mihadhara, wewe ukawamba mwisho na walotangulia wakawamba hodari kuzungumza, unaumia wewe. Ndio ubaki ile kama alonena, tasikia mtu kama alonena fulani, kama alonena fulani, mpaka akimaliza muhadhara ameyanena yale yale yalonenwa. Sababu bashakumaliza wakatunda kanaweka mwisho. Mimi ruhu ni deka deka nende nseme. Katoka nikaenda, kuna rafiki yangu mwingine sitamtaja jina, hodari kwa mambo ya historia. Apiga simu kwamba muhimu sana nitaka kukuona, ni kusoma tena. Akamwambia la, nieleze na mimi. Aketi masaa mawili kanitilia tukiandika, kazikusanya zile nukta, kisha karudi kaziongeza na aya za Qur'ani na hadithi. Mungu akanipa taufiki. Nilipomaliza ule muhadhara, yule profesa kutoka Nairobi University kamvutia sana ile lecture. Lakini nilikuja nikaeleza maneno ya Kifursi yaliyoko katika Kiswahili, mavazi, mpaka yale mambo ya mwaka yale zamani kwa tukifanya yale yote yale yatoka kwenye mwaka wa Nairuz, yatoka kwenye culture za Kiirani ya. Si zetu, si zetu, si wenda mwalimu wetu, zote zile si zetu, si zetu kweli maneno. Koshi, rosha, serwali, haya yote maneno ya nini? Ya Kiirani. Dirisha, yote maneno ya Kiirani. Basi ndio mara Mr. Athman anambia ustadhi, waitisha CV yako, wataka kukualika uende ukitoa lecture Nairobi University kuhusu masala ya historia na utamaduni. Kazi kwa hapo sasa. Bwana, CV ni uandike, nimesoma college gani, nimesoma university gani, nina degree na uattach copy, sio? Una master, una PhD. Na yeye mwenyewe ule pale kumaliza kina kuwa doctor, akamwambia inshallah, inshallah utakuwa doctor. Sina, akamwambia Mr. Athmani, hata karatasi la gazeti mimi sina. Hata karatasi la nini? Hata na gazeti sina. Tumesoma chuoni, tumemaliza, tumesoma kwa wazee wetu misikitini wa haka. Sasa leo utakuta watu mimi nawaambia kibinafsi nakosa chansi nyingi sana, na uwezo wa kielimu ninao, na wale ninaowaona wote wanaopata nafasi ile, sasa sio kujifaharisha, hawatoshi. Waqi. Mimi kuna rafiki yangu ameniletea barua ya Kiarabu ni mtaipie kuapply kazi university. Walimu wa lugha ya Kiarabu. Naambia tumezengea kompyuta ya kuandika Kiarabu hakuna, wewe unayo? Kwambia nao, utaweza kumtaipia? Kwambia nitakutaipia. Amegraduate na yuenda kuwa lecturer.
Usoma ile barua akamwambia utaniruhusu nisahihishe au niandike vile ilivyo? Akaniambia isahihishe. Makosa ya mutawasit na ya thanawia, makosa ambayo mimi nikimwambia mwanafunzi wa madrasa wa marhala thanawia anayajua makosa yake. Sababu utasikia mtu amekuwa profesa kwa sababu amefundishwa dharaba na dharabtu na katabta na katabtu. Kwa hiyo ukisikia hiyo language ufundishwa university, ufundishwa nini? Utakwenda, utakuya, utakwenda sokoni kununua tomato, ukaja ukaingia naye kwenye tanzilul mafahimi lughawiyya, deep katika kufasiri riwayat, uangalie maulama wetu wanavyoitunda lugha wakateza nayo. Hakuna matezo shekhi, hakuna matezo. Lakini tumeingia kwenye ulimwengu wa nini? Wa makaratasi. Na haitoshi mimi kunena. Mimi nimwambie mwanangu sasa, mimi babangu hakunisomesha hivyo. Namuumiza. Naja kumweka katika wakati atashindwa kupambana na changamoto, maradhi makubwa. Poleni. Wengi leo walioko kwenye ukadhi, ma ihtirami, hawaqualify waqi'an. Na lao tutawaamkua mashehe tuwafanyie mitihani, hawaqualify kuwa makadhi, lakini kwa sababu wana shahada ya form 4. Na sharti ya wewe kuwa kadhi lazima uwe na shahada ya nini? Ya form 4 na ujue Kiingereza. Ma alaqati ya Kiingereza na ahkam islamia? Kuna alaka gani ya kujua Kiingereza na kufahamu Uislamu? Kwa hivyo leo mashehe takriban wote waliokuwa amu waka-apply ukadhi hawapati. Walosomesha hao makadhi na walowasomesha hao makadhi. Hata mimi taka hao tu wa mkoa walikuwa maulama wote leo lao watafufuka wakiapply, hata masala kuwa chief kadhi, kadhi naibul kadhi hawezi kuwa kwa sababu hana shahada ya nini? Ya form 4. Na hizi ni tactics zimewekwa. Sisi tusiwalaumu makadhi walofika kwenye zeo ambao hawana qualification tukawatukana wao. Tupambane na system iliyowekwa kutufanya tuwe machali. Wajua hizi system, kila jambo linalohusika na Waislamu zimefanywa ziwafanye ni makuchu. System na yataka watu wapambane nazo. Na mimi pale nilipokuja kwenye katiba mpya, kuna wakati kuliproposaliwa kwamba kwe awe na degree, sio? Ndio ninena sasa zinaokuoza. Maana yake ikiwa huko degree hununuliwa wapi? Kule kwa ile barabara ya Nairobi. Ili hununuliwa siku hizi. Kwa shilingi 50,000 utapewa degree yako. Amesoma wapi? Amehtaki na wapi? Hakuna kitu sisi katika nyendo zetu katika madhhabi ya Ahli al-Bait, katika moja, na haya yalikuweko zamani yamepotea kwa ndugu zetu, katika moja la kukubalika mtu ni alim, ni mujtahid, ni marja, ni kulingana alivyoishi akahtaki akakwaruzana na maulama kwa muda fulani, ndio akaweza kukubalika. Nakumbuka na wamalizia khutba, alipokufa Imam Khomeini akatangazwa Sayyid Ali Khamenei kwamba ndiyo kiongozi wa Irani na ndiye marja. Majority ya ulama walipinga. Walipinga upande mmoja, si upande mwingine. Walisema kama kiongozi wa kisiasa kuendesha Irani hatuna objection, lakini kama marja la. Wakaulizwa kwa nini, akasema miaka 30 uko kwenye siasa, hajashika kitabu kusomesha, hajahtaki na nini, na amesoma, amegraduate, amefika kwenye daraja. Leo mfano tukua daktari, amemaliza afanye kazi, kisha awate kazi ya udaktari miaka 10, miaka 20, akija kutaka kuandikwa kazi atakubaliwa? Watamwambia rudi mwanzo ukafanye nini? Ka refresh. Maulama wengi wakaeka veto kwamba hawezi kuwa nani? Kuwa marja. Kwa nini? Wakasema kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa mbali na vitabu na mazingira ya kielimu. Alikuwa ni raisi, akawa sijui nani. Iko wapi time ya yeye kufanya muraja na nini? Ikaita mjadala mkubwa katika ulimwengu.
Mpaka nakumbuka baadhi ya walimu zangu akanambia, akataguliwa maulama 10 wakawa wana jalasati na yeye kwa masaa kila siku kumregesha katika ile level aliyoikosa. Ndio baadaye wakaja wakamtangaza kwamba huyu ni nani, aweza kuwa kijana. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio nataka kuyazungumza kwa leo. Nitaendelea hii mada kama nilivyowaambia juma litakalokuja. Nina nukta mbili tatu za haraka haraka kusoma. Alhamdulillah, tumeswali swala ya istisqa. Tumuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie. Na sisi jukumu letu ni kuomba, jukumu letu si kutakabaliwa. Na napenda tu kusahihisha baadhi ya mambo katika ufahamu. Mara nyingi watu kuambia, lakini ustadhi, maasia yote haya yaliyoko kwenye mui, nyinyi mwenda kuswali salatu istisqa, yani watoka kwenye mangoma na nini. Suala nataka kuwauliza, tatizo sisi tulotoka kwenda kwa Mungu au tatizo wale waliofanya ngoma? Uko vizuri sana jamani. Mbona twakimbia kupambana na penye nini tatizo? Sisi sasa yao mathala, nyinyi mmekuja msikitini kuswali, kuna wengine wameamua kwenda baa. Ni walaumu nyinyi ama tuwalaumu wale walikwenda baa? Tawaambia nyinyi mmekuwa masa mwahuya msikitini kuswali kwa sababu gani na wengine wako baa? Jukumu lenu nyinyi ama nyinyi ni kupewa moyo mkaendelea kufanya nini? Kuswali. Na hizi ni tabia zetu, wakati pale panapostahiki kukabiliwa tukiwa hatupawezi kupakabili, huenda tukawakabili wengine. Hususan sisi maustadhi, kila tupitapo na watu ambiao wengine mafuasi wa hoya yaliyofanya hayo, lakini tuambia sisi nyinyi humfanya huyu Mungu ni shere, huyu mtaka ngoma. Si mimi nilopanga ngoma wala nilopanga yale, nenda kamkabili alopanga yale, usinikabili mimi. Sisi wajibu wetu, Mwenyezi Mungu ametuambia mkipatikana na shida na chaka, rudini kwangu, ud'uni astajib lakum. Na maasi ufanywa duniani na si amu, kila mahala ufanywa. Muyu amu ni muyu mtoto, ndio lifanywalo huwa kubwa sana. Nukta ya pili ni nukta ya risasi zilizopigwa juzi hapa mtaani. Napenda kufahamisha kitu kimoja. Sisi tuko pamoja na serikali 100% katika masala ya kupambana na mukhaddarat. Sisi hatukuweka nadhiri kwamba kila afanyalo serikali upinga, kwamba manhaji yetu manhaji ya kupinga serikali. Watu wengi ufahamu hivyo. Serikali ikifanya mambo tuyatakao na ambao ni maslaha, sisi ni wajibu wetu tuiunge mkono. Kwa hivyo kitu cha kwanza napenda kukiweka wazi, twaiunga mkono serikali 100% katika masala ya kupambana na nini? Na mambo ya mukhaddarat, especially yakija kwenye masala ya wale wanaouza zaidi kuliko wale wanaofanya nini? Wanaoshikwa na zisigara ziwili zitatu kama kufungwa miaka 20. Lakini wasizembee baadhi ya wahusika katika serikali, wawe ni polisi ni nani, kwa uzembe wao wakenda wakaadhibu umma. Hapo ndipo mahala hapo tukapo. Maanake huwa kukaja matatizo, sisi tukipiga mayowe kwenye misikiti, hawa wakubwa tukaenda kunena nao kutuambia tukifanya hutulaumu, tukiwata hutulaumu. La, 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 la. Fanyeni na towaunga mkono, lakini msizembee, kwa sababu habari tulipozisikia sisi mpaka yakatokea yale yanatokea, kulikuwa kuna business yafanywa, na kwa uzembe wa ile business, kisha wakatoka wakaanza kutandika kila wamfanyao nini. Hayo ndio mambo sisi hatuyataki. Mimi nimetoka na shughuli zangu kwa sababu wewe umekwenda kufanya uzembe wako mahala, umerudi umekunitia mbati kwa mimi na mimi sio khasni ana nitie kwa mbati. Haya mambo yatakayoeleweke sana. Kwa hivyo masala ya kufetua marisasi ovyo, alhamdulillah risasi zimetoka salama. Kama zilikuwa zimempata mtu ambaye hakuhusika, tungekuwa leo tuko kwenye mambo mengine.
Hiyo ni nukta nimependa kiasi kikubwa ifahamike. Ndugu zangu, nukta ya tatu ya mwisho, mimi nataka kuambia kila mwaka dini haiko dhidi na culture. Haya maneno mmeyanena kwa muda wa miaka 15 tangu ianze nini culture. Kila nikija kwenye mimbari mimi nanena maneno haya, sianzi leo. Dini haipingani na culture, na utamaduni wa Kiswahili ni utamaduni ambao hauendi kombo na Uislamu. Uswahili na Uislamu ni nyuso mbili za shilingi moja. Kwa hivyo mengine yanayofanywa ni mambo kinyume na maadili yetu. Na napenda fahamu. Na mimi sikusudii mambo tunaokhtalifiana kimadhahabi, wakubali ngoma, wasokubali ngoma, ngoma la siu, ngoma la mbate, siko hapo. Siko hapo mimi. Siko kwenye masala ya kuoga pwani. Siko kwenye masala ya mashindano ya majahazi. Siko kwenye masala ya mashindano ya punda. Siko kwenye masala ya mashindano ya magunia. Siko hapo. Lakini kuna baadhi ya dance ambazo nyingine hazina alaka kamwe na ono ustaarabu wa nini wa Kiswahili. Sasa tu mimi napenda kuuliza, hii culture ya Kiswahili ama huwa ya Kenya? Haya watayajibu wale watakao kuhusika na mambo kama haya. Sababu si lengo, mimi ninavyofahamu mimi, si lengo kufanya culture kwa mujarrad wa kufanya sherehe watu washerehekee. Lengo kufanya culture ni kuhuisha utamaduni wa wahusika wa ile culture, sio kufanya mambo ambayo yatafinika mwisho utamaduni ule. Watu watakuja kujiuliza, na huu ni Uswahili? Na huu ni Uswahili? Na huu ni Uswahili? Na mimi naungana mkono na ustadhi mmoja, nimepata habari amezungumza katika baadhi ya khutba kwamba watu hunena culture miaka 15, lakini anena culture sasa mwaka wa 127. Mmoja katika asatidha wetu wakubwa hapa amenena khutba hii, na mimi napenda kumuunga mkono. Tota kashtuka miaka 20. Akasema yale alikuwa akiyafanya Habib Saleh na mwenye Badawi, mbali na yale maulidi ya kusoma msikitini, yale mengine yote yalikuwa nini? Culture. Taban sisi mara nyingi hubabaishwa na maina, sio? Kule hukuliwa maulidi, huku hukuliwa nini? Culture. Lakini mambo yale yale, yeye ndo alianza kuleta magoma ya siu, uta, kila aina. Ukiyatamani yale mambo yanayofanyika kwa siku tatu, ndio haona utamaduni wa nani? Wa Waswahili. Kwa hiyo miaka 120 na ngapi sasa? Na saba kama sikukosea, kutoka yaasisiwe mambo yale, si masala ya miaka 15, lakini twaona zile zinaotuhusu zapotea, kwaingia zisotuhusu. Si dhidi ya ukabila wala hatupingi utamaduni wa nani? Wa mtu, lakini wakati wa letu ni letu na wakati wa lao ni lao. Sitagamanishe mambo. Ndugu zangu Waislamu, watangaziwa, kuna tangazo la mahakama ya Lamu inawaalika nyote siku ya kuelimisha. Kutakuwa na siku ya kuelimisha jamii kuhusu idara ya mahakama, itafanyika Mkunguni siku ya Alhamisi tarehe 24. Waomba watu wote wahudhurie. Kuna baadhi ya majaji waja, sijui ni makamishna nani, waja kuelimisha watu kuhusu utendakazi wa nini wa mahakama, na tunatakiwa muhudhurie. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safahi dhikril hakim.